Unajua mwanamke ni wa ajabu sana. Hivyo ulizaliwa kiangazi au masika? Usiku, mchana au asubuhi?
Kwani vipi?
Hivyo umepata wapi ujasiri wa mambo yetu ya ndani kuanza kuyatoa nje? Kwanza kumwambia anko.
Wewe ulikuwa unataka nimwambie nani?
Kwa nini mwenyewe usiniambie? Kwa hiyo mambo yetu ya humu ndani, siri za humu ndani unazitangaza tu mtaani kwa mjomba kama hivyo, unazitawanya tu.
Sijapeleka kwa mtu baki, nimepeleka kwa ndugu yako. Umezidi.
Ndugu yangu ana msaada gani kwangu mimi kama ndugu yangu? Ndugu gani ambaye ana msaada? Kitu gani ambacho anasaidia katika maisha yangu? Hivyo unajua mimi nimepambana vipi mpaka kufikia hapa nilipofika? Unajua ni njia zipi nilizopitia? Unajua? Eh? Au umekupuka tu? Sikiliza. Hii nyumba kama imekushinda, chukua kichwa chako nenda. Alafu mimi niache na maisha yangu.
Niende wapi?
Ulikotoka.
Hey, siondoki na wala sitaondoka.
Kwani ulizaliwa na mimi wewe?
Ndio.
Mimi siwezi kukubali tu kuwa maskini au kuna nini tu mambo yangu yaharibike. Siri zangu eti kisa mwanamke. Wewe ni rafiki tu wala sio ndugu. Sasa kama unahitaji kuendelea kuishi humu ndani, fuata yale ninayotaka mimi, sio yale unayotaka wewe. Fanya vile ninavyotaka mimi. Lakini kingine anachohitaji dogo lazima ukifanye. Haijalishi iwe mchana, usiku, asubuhi, wakati wote na mahali popote. Hapo utaendelea kuishi kama hivi katika hii nyumba. Tofauti na hapo, never. Nafikiri umenielewa. Ni hivyo.
We mtoto, unaitwa nani? Kwa nini unaoga maji machafu?
Aje?
Acha kuoga maji machafu.
Nikataeni bwana, mimi naoga.
Ondoka. Unaishi wapi?
Chini.
Acha kucheza maji. Beba shati.
Maswali gani hayo bwana?
Beba shati tuondoke.
Dogo vipi?
Safi, wewe.
Ah, mbona unaongea na mimi naangalia pembeni? Unasemaje?
Sitaki yaani kuanzia leo mpaka kesho, sitaki kumwona mtu yoyote hapa ndani.
Sasa uhitaji kuona mtu humu ndani na sisi tunaenda wapi sasa?
Sijui nyewe wenyewe mtajijua, mtajua wenyewe.
Kwani tatizo nini? Tumekuuzi?
Mimi niacheni mimi mwenyewe humu ndani, nyewe ondokeni.
Mm.
Mbwa. Nyewe ondokeni. Niacheni mimi peke yangu.
Sawa, tumekuelewa. Tutaondoka baba, sawa eh?
Eh, wewe nenda.
Utakula nini sasa?
Mimi sina njaa.
Ah.
Ndio.
Au utakula mawe? Sije ukafa, sije ukafa ndani.
Nakula nyama. Wewe nenda.
Nani aliokaa kimya? Majanga aliokaa kimya au alimsosomezea?
Hapana Majanga, ni wewe. Maana mimi naona uko busy sana.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi nilikuwa nahitaji pesa tu, naomba pesa.
Kwa leo ndio umekumbuka kwamba yuko Majanga ana pesa. Wakati ule upande wangu vyuma vimekaza. Yaani hata nikipiga simu unanikatia. Ilifika wakati hadi ukaniwekea call busy, call busy, call busy. Si ndio eh?
Sio hivyo.
Ukaniblock eh.
Sio hivyo.
Alafu leo eti kwa sababu Majanga kwake vyuma vimelegea, mambo safi, unakuja unajibebisha, unajishongondoa. Sikiliza. Kama tulikuwa ni hapo nyuma, sio sasa hivi. Sina muda wa kuwa na no, nisikilize.
Majanga umekuwa hayo tena jamani.
Labda kwa kukusaidia kama unahitaji pesa, labda utoke na mdogo wangu, kwa sababu mdogo wangu anapenda warembo kama nyinyi, lakini mimi never. Alafu sikia. No. Nisikilize. Huu muda ni muda ambao mke wangu ananipa. Sasa sitaki usije ukaniharibia ndoa yangu. Ila kama una shida ya pesa utakuwa tayari, toka na mdogo wangu umpe starehe zote anazozitaka, hiyo inawezekana. Tofauti na hapo never. Wasalimie mama Kigoma. Eti Majanga umetosa nini? Siku hizi. Ya, hivi nyewe wanawake mbona hamna huruma nyinyi? Ina maana mtu akiwa na kitu shobo, wana mnamkimbia, mnamwekea hadi blocklist. Unaambiwa siku zote huwezi ukakosa, ipo siku utapata. Fanya rudi.